Wewe ni mwana kondoo wa Mungu? Haleluya, haleluya. Na katika kichwa cha somo hilo tutaona pia utukufu wa mwana kondoo wa Mungu. Utukufu wa mwana kondoo wa Mungu. Katika somo la leo nataka ujifunze mambo mbalimbali. Pia nataka ujifunze baraka saba, lakini utajifunza moja peke yake. Baraka saba za mwana kondoo wa Mungu ambaye ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka saba ambazo Yesu amekiri ama maandiko yamekiri kwa yule mwana kondoo wa Mungu ambaye amekubali kuwa mwana kondoo. Haleluya. Nasema tutajifunza baraka moja peke yake. Tutaona baraka moja peke yake kwa sababu ya muda. Saa hii saa 5 dakika 21, hatuwezi kusoma mambo mengi, lakini tutakuwa warefu kwa ukurasa wa kusoma ili tuelewe na tufupishe mambo. Pia katika somo la leo nataka uwe makini, nataka uelewe vile kiti cha enzi cha Mungu kilivyofunuliwa mbinguni kuko aje, nani anakaa kwenye kiti cha enzi, nani kwa katikati ya kiti cha enzi, kinazungukwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka ujifunze hesabu ya malaika iliyofunuliwa. Nataka pia ujifunze ni Waisraeli wangapi wataingia mbinguni. Nataka pia ujifunze ni wa mataifa wangapi wataingia mbinguni. Haleluya. Ni mambo mengi, lakini nataka kuyafunza haya mambo kwa muda mfupi sana, lakini tutatia mkazo sana katika ukurasa wa kusoma. Kwa hiyo uwe makini katika kusoma. Kwa hiyo tutaanza na ukurasa wa Ufunuo wa Yohana sura yake ya 5. Nataka msomaji mzuri usome Kiswahili kizuri ambacho watu wataelewa. Nitaomba uende taratibu kwa jinsi ya kuelewesha na kusikia. Patie microphone nzuri ambayo itatoa sauti vema. Mwana kondoo wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mwana kondoo wa Mungu.
Ya tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 5 kuanzia 1.
Kuanzia moja, baada ya vesi ya kwanza na ya pili watu watakaa chini.
Sawa. Baada ya vesi ya kwanza ya pili tutakaa.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani ya nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahili kukifungua kitabu na kukivunja mihuri zake?
Tunaweza keti?
Haleluya.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana,
Nikalia sana,
kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu
hapakuonekana mtu anayestahili kufungua kitabu ambacho kilikuwa katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi,
wala kukitazama.
wala kukitazama.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Mmojawapo wa wale wazee Kinubi ni chombo cha muziki
na vitasa
na vitasa ni kama chombo ama vazi ambayo ya kubebea kitu
vilivyojaa manukato,
vilivyojaa manukato, parfum, harufu nzuri
ambayo ni maombi ya watakatifu.
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Amen.
Haleluya! Ndio mwisho.
Tuendelee.
Umefika mwisho wa story wa hadithi hiyo kweli?
Bado sijafika mwisho.
Fika mwisho wa chapter hiyo, brother.
Amen. Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Sijasikia hapo vizuri.
nao waimba wimbo mpya,
Waimba wimbo mpya haujawahi kuimbwa, umeimbwa kwa sababu mwana kondoo aliweza kusimama na kuchukua kile kitabu kilichokuwa kwenye mkono wa kuume wa aketie kwenye kiti cha enzi.
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu,
Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu kwa sababu alikubali kuchinjwa, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, kwa sababu haleluya,
kuzifungua muhuri wake,
unastahili kufungua mihuri yake
kwa kuwa ulichinjwa,
kwa sababu ulishinda.
ukamnunulia Mungu kwa damu yako,
Alichinjwa akamnunulia nini?
Mungu kwa damu yake,
Kwa damu yake alinunulia Mungu
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
ukafanya kuwa mfalme
Ukafanya wewe mwana kondoo kuwa mfalme
na makuhani wa Mungu wetu,
na ukuhani.
nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao hao wafalme na makuhani wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Ni kanisa linamiliki juu ya nchi, sio wafalme unaowaona. Kama tuko duniani sahihi, kama dunia ina hewa sahihi, kama kuna hewa inatoka mashariki inaenda kusini, kama tuna amani sahihi, ni kwa sababu kanisa la Kristo, ni kwa sababu mwana kondoo, wanafunzi wa mwana kondoo wako bado duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Nikaona nikasikia
Nikaona nikasikia
sauti ya malaika wengi
sauti ya malaika wengi
pande zote za kile kiti cha enzi
pande zote za kile kiti cha enzi
na za wale wenye uhai
na za wale wenye uhai
na za wale wazee,
na za wale wazee 24,
na hesabu yao ilikuwa
na hesabu yao malaika ilikuwa
10,000
10,000 mara 10,000
mara 10,000 na maelfu kumi,
na elfu mara elfu,
wakisema kwa sauti kuu,
wakisema kwa sauti kuu,
astahili Mwana Kondoo
astahili mwana kondoo aliyefanywa nini?
aliyechinjwa, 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 aliyechinjwa.
Aliyefanywa nini? Aliyefanywa nini? Haleluya! Mchapie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Mwana kondoo anastahili kwa sababu alikubali kuchinjwa.
Kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na utukufu na baraka.
Hiyo vesi soma nikusikie vizuri. Toa kidogo microphone kwenye shusha kidogo. Anastahili kufanya nini?
Yes. Wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu,
astahili Mwana Kondoo
astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima.
aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu.
Alikubali kufanya nini? Kuchinjwa. Ndio mwisho.
Na kila kiumbe kilicho mbinguni,
Na kila kiumbe kilicho mbinguni,
juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake,
juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake
alivisikia,
alivisikia, alivisikia vikisema,
nalivisikia vikisema, baraka na heshima,
baraka na heshima, utukufu na uweza
utukufu na uweza una
Wale wenye uhai wane wakasema,
wakasema, Amina, Amina.
Amina, Amina.
Amen.
Mchapie mwana kondoo wa Mungu makofi mazuri. Maana ya mwana kondoo hii kitu inanisumbua. Katika Ukristo nafanya research kwa Google. Hii ni Google, ni mtandao. Unaweza kufanya pia. Katika Ukristo mwana kondoo ana represent ama anawakilisha Kristo. Anawakilisha nani? Kristo. Katika mateso na katika ushindi, katika mambo mawili. Mwana kondoo anawakilisha Kristo kwa mambo haya mawili. Kwanza, mateso, kwa sababu mwana kondoo ndiye aliyechaguliwa kuwa anachinjwa kwa ondoleo la dhambi za Waisraeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sehemu ya pili anawakilisha kanisa kwa habari za ushindi, kwa sababu tunasikia kwamba alikubali kuchinjwa, alikufa, akafufuka, na sasa yuko hai, hayuko tena kaburini. Umesikia mahali yupo. Na mwana kondoo pia anaweza kumaanisha gentleness. Gentleness ni kama ukarimu, uzuri, ama innocence, mtu ambaye hana makosa, hana hatia. Sio kondoo, tunasema habari za mwana wa kondoo. Tungekuwa na uwezo wa kuonyesha picha, tungeonyesha tofauti ya kondoo na mwana kondoo. Pia mwana kondoo anaonyesha mfano wa purity, maana kitu ambacho kiko pure, hakina uchafu, hakina hila, kitu ambacho ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamesema mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. Mungu anaweza kuchinja wakati anataka. Papa Delphine. Mungu anaweza kukuchinja wakati anafanya nini? Mungu anaweza kukuchinja wakati na mahali anataka. Alipata utukufu, aliinuliwa kwa sababu alinyenyekea hadi mauti ya msalaba. Alitoka mbinguni kwenye utukufu, ajitolea hadi duniani, atoe uhai, atoe heshima, atoe kile alichokuwa nacho, ajihesabu sio kitu, hadi kifo cha kudharauliwa. Kifo cha kudharauliwa, kuachwa uchi, yani aliaibika mbele ya watu katika kufuata neno la Baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunashindwa kuwa wana kondoo, tunakuwa wana simba, tunakuwa tunararua. Lakini Mungu anataka uwe mwana kondoo wa Mungu. Kama Mwokozi wetu ni mwana kondoo wa Mungu, anataka na sisi tuwe wana kondoo wa Mungu ili tufikie utukufu wetu. Hatuwezi fikia utukufu, hauwezi kufikia utukufu wa Mungu ndani yako kama kwanza hutakubali kuwa mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome ukurasa unaofuata wa Ufunuo 6.
Usome haraka kidogo tuone alifanya nini baada ya kuchukua hicho kitabu. Mihuri saba. Yeye ndiye alikuwa na uwezo peke yake ya kuivunja.
Amen.
Subiri kidogo. Watu hapo nyumbani.
Amen. Amen.
Vile Yohana aliona mbingu na kiti cha enzi, aliona kiti cha enzi mfano wa hii madhabahu, nasema mfano tu, na kimezungukwa na wazee wanne, viumbe vinne hai, viumbe vinne vilivyo hai vya wazee, na hivi viumbe vinne vina mabawa sita kila moja, na vina macho mahali pote. Ndio kwa maana Waingereza wanaviita beasts, kwa sababu kina maumbile ya kutabiriwa, ina maumbile inayotatanisha, ina maumbile pia na mfano wake duniani. Haleluya. Na baada yao kuna mzunguko wa wazee 24. Baada ya wazee 24 kuna mamilioni ya malaika. Walituambia malaika ni 10,000 mara 10,000. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni 100 million. 10,000 mara 10,000 ni 100,000 ya milioni. Na 1,000 mara 1,000 hiyo tena ni milioni. Hayo ndio yanazunguka enzi. Na inawezekana ndio aliweza kufunuliwa. Sasa tukisema tumwabudu Mungu, ukuwa na maana huyo Mungu mwenye anazungukwa na huo utukufu, mwenye heshima kiasi hicho, mimi binadamu nipewe privilege. Nipewe privilege ya kumwabudu, nina nini? Kibulongo nipewe tu nafasi, neema na Kristo ya kumwabudu na kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abudu Mungu ukimaanisha ukiona picha ya Mungu ambayo unaabudu. Msifu Mungu ukiona picha ya Mungu ambayo unasifu. Omba Mungu ukiona picha ya Mungu na utukufu unaomzunguka, waone Mungu ambaye unamwamini. Sio Mungu kabwela, sio Mungu ambaye anakosa watu wa kumsifu, sio Mungu ambaye anakosa wafuasi, sio Mungu ambaye anakosa heshima. Ndio maana akikwambia wewe usipomwamini ama ukimwamini Mungu hapungukiwi kitu, anabaki Mungu. Anabaki Mungu. Kwa hiyo ukajitolea, ukipata tu neema sema tumsifu Mungu. Jua wewe huko kamolekile. Ukisema kamolekile ni shimia ya Kongo tulisoma hivyo. Kamolekile kaminiskile kama hivi kale kaeleme kadogo sana kanaitwa aje? Hapo ni makubwa sana. Sijui kwa English wanaita aje. Yaani uko kakitu ulipewa nafasi ya kuja kumwabudu huyo Mungu. Ulikuwa una sehemu, ulikuwa una kibali, ulikuwa una nafasi. Waniletea kwa rejea kwamba malaika ni 1000 million. 1000 million. Ndio wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu mwenye nguvu, ambaye alitupatia nafasi ya tumuite Baba. Yeye ajiite Baba yangu, Baba yako. Jaribu kufikiria tu kibali na neema hiyo ambayo umepewa. Kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini nani? Mwana kondoo aliyechinjwa. Mungu anataka uwe mwana kondoo wake ili uone utukufu wako. Hutaona utukufu wako kama kukubali kuwa mwana kondoo, kama ukukubali kuchinjwa, kama kukubali kunyenyekea, kama Ukubali kujikataa, kama ukukubali Mungu akuongoze, hutaona utukufu wako kama mwana kondoo wa Mungu. Soma haraka haraka huo ukurasa baba. Ufunuo sura 6 mstari wa kwanza.
Tunasoma Ufunuo 6
Usimame tu, ni parefu.
mstari wa 7, Biblia inasema,
Nataka uelewe kitu, ni somo, nataka uelewe kitu.
kisha nikaona
Kisha akaona nini?
hapo mwana kondoo alipofungua moja ya ile muhuri saba,
Mwana kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba,
nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wane akisema
mmoja wa wale wenye uhai wale, mmoja wao, sio wote, mmoja akasema
kama kwa sauti ya ngurumo,
kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
njoo. Nikaona
Nikaona,
na tazama
natazama mimi Yohana,
farasi mweupe,
farasi mweupe,
na yeye aliyempanda ana uta.
na yeye aliyepanda ana uta. Uta ni bow, bow ni ile ya kutupa mshale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huyu ni mwanavita. Farasi mweupe anamaanisha amani, yaani kulikuwa amani, lakini kuna mtu mwenye vita anataka kuondoa amani iliyokuweko.
Akapewa taji,
Akapewa taji,
naye akatoka
naye
ili apate kushindana tena apate kushinda.
ili apate kushinda tena, ashindwaki yeye.
Na alipoifungua muhuri ya pili,
Alipofungua muhuri wa pili,
nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema,
mwenye uhai wa pili akasema,
njoo.
njoo.
Akatoka farasi mwingine
Akatoka farasi mwingine, wa kwanza alikuwa mweupe, wa pili mwekundu sana, alama ya damu.
mwekundu sana, na yeye aliyempanda
Na yeye aliyempanda
akapewa kuiondoa amani katika nchi,
kuiondoa amani katika nchi, kwa sababu kanisa limeshaenda, aliko tena,
ili watu wauane,
ili watu wauane.
naye akapewa upanga mkubwa.
Akapewa upanga mkubwa.
Na alipoifungua muhuri ya tatu,
Alipofungua muhuri wa tatu,
nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema,
mwingine watatu wa vile viumbe vinne akasema, njoo.
njoo. Nikaona na tazama
Akatazama tena Yohana, akaona farasi mweusi,
farasi mweusi, na yeye aliyempanda
na yeye aliyempanda
ana mizani mkononi mwake.
ana nini mkononi mwake?
Mizani.
Ana mizani, balance, beam balance ya kupima. Kama unapima sukari ama umepima chakula, umepima unga, umepima maharage, umepima omena, umepima nyama.
Nikasikia kwa sauti katikati ya hao wenye uhai wane
Nikasikia sauti katika wenye uhai wanne ikisema,
ikisema, kibaba cha ngano
kibaba cha ngano, kibaba cha unga
kwa nusu rupia
kwa shilingi 500 kilo moja,
na vibaba vitatu vya shayiri
na vibaba vitano vya sorghum.
kwa nusu rupia.
Ambia usizuru mafuta wala divai, acha mafuta yakuwe ration, yakuwe tu.
Alipoifungua muhuri wa nne,
Ishara ya taabu, mateso, njaa, farasi mweusi, njaa kali ambayo itakuwa duniani hapa. Ipo tuna complain saa hii eti Bwana Yesu atusaidie sana. Malaika wa mateso wataachiliwa duniani, na nani anawaachilia? Anaifungua mihuri. Akifungua muhuri, mzee, sio mzee, mmoja wa viumbe vinne anatoa sauti kuita, njoo wewe malaika wa taabu. Nani atastahimili taabu hiyo? Baada ya kanisa kwenda, nani atastahimili taabu hiyo?
Endelea ndugu.
Alipoifungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo.
Muhuri wa nne, mwenye wane akisema, njoo.
Nikaona, na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu,
Nikaona mimi Yohana farasi wa hali ya kijivujivu, ile makaa ukishaichoma inageuka majivu, rangi ya majivu,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
na yeye aliyempanda jina lake ni Kifo,
na kuzimu akafuatana naye,
na kuzimu akafuatana naye auwe, atese, abebe.
nao akapewa mamlaka juu ya roho ya nchi,
Nao wakapewa mamlaka, au malaika watesaji wenye njaa wakapewa mamlaka juu ya nchi,
waue kwa upanga,
waue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni, mateso
kwa njaa, kwa tauni na kwa ayamani wa nchi.
na kwa hayawani wa nchi.
Ya alipofungua muhuri wa tano,
Alipofungua muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu
nikaona chini ya madhabahu
roho zao waliochinjwa
roho zao waliofanya nini? Waliofanya nini? Roho zao waliochinjwa
kwa ajili ya neno la Mungu
kwa ajili ya neno la Mungu,
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
wakalia kwa sauti kuu
wakalia kwa sauti kuu wakisema,
wakisema, Ee Mola
Ee Mola, Ee Bwana mtakatifu, mwenye ukweli,
mtakatifu, mwenye ukweli, hata lini kutokutuhukumu
hata lini kutokuhukumu?
wala kuipatia haki damu yetu kwa.
Nataka uelewe jambo hapo. Malizia, malizia hapo. Malizia.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu,
Baada ya kulia walipewa, baada ya kumlilia Bwana alipe kisasi wale wanaofanya mabaya duniani juu ya damu yao, Bwana aliwajibu akawapatia nini?
akawapea kila mmoja nguo ndefu
Akawapatia kila mmoja nguo ndefu, kanzu ndefu nyeupe, akawaambia, enyi stareheni, starehe tu, pumzike,
nyeupe, akawaambia wastarehe, bado muda mchache,
bado muda mchache,
hata itakapotimia hesabu
hata itakapotimia hesabu
ya wajoli wao
wa wajoli wenu
na ndugu zao watakaowaua vile vile.
na ndugu zenu watakaouliwa vile vile. Yaani kuuliwa kwako mwana kondoo kuko katika mpango wa nani? Katika mpango wa nani? Katika mpango wa nani? Wana kondoo wanashindwa kujibu. Wana kondoo wanashindwa kujibu. Yesu akasema, kama mimi nilikataliwa, kama mimi niliteswa, kama mimi niliona uchungu, na wewe utafanya nini? Na wewe utaona uchungu. Kwa hiyo katika kuuliwa kwa hawa wajoli wa Mungu, kwa katika mpango wa Mungu, sio kwa bahati nasibu. Wewe si mtu wa kawaida, uko mtu special. Kinachokufikia kimepangwa na Mungu juu ya maisha yako. Katika mapenzi ya Mungu udumu. Kama ni mabaya uyavumilie, kwa sababu yanatimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Mungu asifiwe sana. Mungu anawaambia mnaumia sana, nilipize kisasi juu ya wale wanaofanya maovu. Ni kazi yao kufanya maovu, ni kazi yao kuwaumiza. Wanafanya kazi yao na ni kazi yangu mimi Mungu wafanye hivyo, ili mwana kondoo akamilike, ili mwana kondoo astahili, ili mwana kondoo kusikuwe complain. Ah, umempendelea huyu bwana, mbona huyu umemtukuza hivi, mbona huyu umemtia kwenye kiti chako, mbona huyu mwana kondoo umemuinua, mbona. Tulikuwa mashahidi, wazee 24, viumbe vinne, malaika 1,000 milioni waliona jinsi mwana kondoo alikuja akanyenyekea, akakubali kuchinjwa, akakubali kutemewa mate, akakubali madharau, akakubali kila kitu chini juu. Hakuna complaint. Hakuna nini? Complaint. Mungu ni wa haki, hapendelei mtu na ametia kila mtu na mizani yake. Lakini ana neno juu ya kanisa. Tusome Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14, tutashuka hapo chini. Ufunuo sura 3
Sura 3
mstari wa 14, tutashuka hapo chini.
mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika:
Kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
ananena yeye aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi ambaye hadanganyiki, anaona kila kitu juu ya maisha ya kanisa, juu ya maisha ya wana kondoo.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Na yajua matendo yako,
Nayajua matendo yako,
ya kuwa u baridi wala u moto.
ya kuwa wewe hauko baridi wala hauko moto.
Ingekuwa heri kama
Ingekuwa heri wewe unayetaka kuwa mwana kondoo
ungekuwa baridi au moto.
uwe baridi ama uwe moto,
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
kwa sababu una uvuguvugu, uko katikati,
wala ubaridi wala moto,
wala wewe si baridi wala si moto.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Ukimwamini Yesu unakuwa ndani yako na yeye anakuwa ndani yako. Kama vile Yesu alivyomwamini Mungu, alivyokuwa mtiifu kwa Mungu, Mungu alimuweka ndani yake na Mungu akakuwa ndani yake mpaka akamweka kwenye kiti chake cha enzi. Endelea.
Yes.
Kwa kuwa wasema,
Kwa sababu wasema mimi ni tajiri, najua
mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
nimejitajirisha, najua maandiko,
wala sina haja ya kitu.
sina haja ya kufundishwa.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Hujui kama wewe ni mnyonge
na mwenye mashaka, maskini, kipofu na uchi.
na mwenye mashaka, maskini, kipofu na uko uchi hata uvai.
Nakupa shauri,
Huwezi kuwa mvuguvugu na uwe na vazi. Ili vazi ndefu nyeupe si la wavuguvugu, ni la wale walioshinda. Endelea. Ni moja ya baraka za wale watakaoshinda. Endelea kusoma ndugu hapo.
nakupa shauri ununue kwangu dhahabu
Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri,
upate kuwa tajiri,
na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako,
na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako,
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako,
dawa ya kujipaka macho, kwa sababu wewe ni kipofu.
upate kuona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kidogo tupate baraka ziko hapo.
Wote niwapendao mimi
Wote ni wapendao
na wakemea
na wakemea
na kuwarudi.
na kuwarudi.
Basi uwe na bidii
Uwe na bidii na ukatubu, uache uvuguvugu, ukatubu, ukubali kuwa mwana kondoo, utubu.
na ukatubu. Tazama,
Hivyo Mungu anataka.
Amen.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Ukisikia sauti ya Kristo na kufungua mlango wako aingie, ataingia atawale,
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
ataingia kwako, atakula pamoja nawe
naye na yeye pamoja nami.
na wewe na yeye pamoja na yeye.
Yeye ashindaye
Baraka moja katika baraka saba za kondoo anayeshinda. Yeye ashindaye
nitampa kuketi pamoja nami
nitampa kuketi pamoja nami
katika kiti changu cha enzi,
katika kiti changu cha enzi,
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na nani?
Na Baba yangu
Na Baba yangu
katika kiti cha enzi.
katika kiti cha enzi.
Yeye aliye na sikio
Aliye na sikio
alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
alisikia neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Amen.
Amen. Kuna baraka yako, kuna baraka ya atakayeshinda. Tuko katika mtihani duniani. Maisha ambayo tulipewa ili tupitie mtihani wa kurithi utukufu. Yule atakayeshinda atapewa baraka, na moja ya baraka ni kuketi ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Na kama unakaa ndani ya Kristo, mahali Kristo anakaa na wewe utakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sura yake ya 7 ya Ufunuo utaona vile malaika mwingine alitokea akawakataza hawa malaika wa mauti, eti msimalizie, muache kwanza. Walitaka kusafisha wamalize dunia mzima, eti msubiri kidogo, tutie mihuri juu ya vipaji vya uso vya wale wajoli waliotajwa hapo kabla. Hawa ni wana wa Israeli. Hii ni wakati wa vita vya Armageddon. Hii ni wakati wa vita vikuu vikuu, mateso makubwa, ambapo kila mtu atajiokoa kwa damu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti msimalizie, subiri tutie mihuri. Muhuri ni kama stamp. Tunajua kuna stamp za aina mbalimbali. Kuna stamp ya karatasi, lazima tutie mihuri before mumalizie. Akaona malaika wanaenda kutia mihuri kila taifa la Israeli 12,000. Kila taifa la Israeli walitia watu 12,000. Na hesabu ya wote wana wa Israeli ilikuwa 144,000. Elfu 144 ni 144,000 kwa wana wa Israeli. Au waliokolewa nyuma sana. Ukitia masikio magumu utaokolewa kwa mateso mengi sana. Itakuwa too late, utakuwa umeshaumia sana. Wokovu utakujia umekuwa kilema, umeshapoteza sehemu zingine za mwili wako. Ndio kwa maana anakushauri mapema sana ununue watu. Wakati wako watu wa muhuri wana wa Israeli, ukishuka huko chini katika mstari wa 9 wa sura yake ya 7 ya Ufunuo, maandiko yanasema, kisha Yohana akasema, na baadaye nikaona umati mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na ile wana wa Israeli waliotia muhuri, nikaona umati mkubwa, watu wa kila taifa, Ambao mtu hawezi kuhesabu. Umati ambao mtu hawezi kuhesabu. Wako tayari mbele ya kiti cha mwana kondoo. Haleluya. Nao walivikwa nguo nyeupe muda mrefu, sio sasa. Walivikwa nguo nyeupe muda mrefu sana. Walipokuwa wakishinda hapa duniani, walikuwa wanavikwa nguo nyeupe. Haleluya. Walinyakuliwa kwa nguo nyeupe, wakajikuta mbele ya kiti cha, wakati watu wale wa Israeli wanapambana huko, wanang'ang'ana na roho ngumu na roho ngumu na roho ngumu, waliona cha mtema kuni. Kwa hiyo kanisa tayari lilikuwa limeshakuwa wakati wana wa Israeli wako wanashughulikiwa. Kwa hiyo mwana kondoo atakayeshinda, tofauti na kukaa kwenye kiti cha Baba, utapewa kanzu nyeupe ambayo itakupatia kibali cha kwenda mbele ya kiti cha Baba. Mungu atusaidie, atujalie neema asubuhi ya leo. Tushughulikie nguo zetu na mavazi yetu mbele ya Bwana, tuwe watiifu, tuwe wanyenyekevu, tuwe wana kondoo wa Mungu, na Mungu atatubariki sana. Amen.